Tumewahi kusikiliza kesi, mara nyingi huwa tunagusa mitazamo ya jambo kwa kusikiliza pointi za msingi kwenye content.
Mhm. Mhm.
Sikiliza kipande cha huyo binti, kirudishe nyuma.
Hichi kipande cha binti.
Kicheze, alafu nataka niwafundishe watu kitu ili wajue mimi nina akili za ziada katika kuchambua mambo.
Mm. Mm.
Unahisi ungemsikilia?
Inabidi tukirudishe nyuma kidogo, tukirudishe mwanzo.
Rudisha nyuma, alafu kuna kitu
Habari zenu. Kauli nitakayoongea kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea.
Sawa, hichi hapa.
Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu, si ndio?
simama hapo kidogo.
Mhm.
Umesikia hayo maneno?
Mm.
Shekhe Shabani Pembe, mimi najua hunifahamu, ila na imani unanijua kwa kuniona tu kwenye mitandao.
Mhm. Kwa maana ya kumtazama kwenye mitandao. Naam.
Umenielewa sawa?
Mhm.
Hamjui, ila anamuona tu kwa kumtazama kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. Kwenye mitandao. La kwanza hilo.
Hii point umeiona?
Mhm.
Umeisikiliza hii point?
Mm.
Simtetei Shabani.
Mhm.
Yaani nataka nikwambie ni behind the scene kwenye hiki kuna kitu.
Mm.
Mtu ambaye hujawahi kuongea naye, unamfahamu tu kwenye mitandao, unamtongozaje?
Si kuna DM. Wanaingia kule kwenye DM Instagram account zake.
Sio, haikuonyeshwa DM hapo.
Eh?
Hawana ukaribu. Mtu ambaye unaweza kumtongoza mpaka umwambie hayo, huwezi kuingia kwenye DM ukachati naye tu.
Okay.
Na hata leo mkimwambia huyo binti aonyeshe message za chati za Pembe na yeye huwezi kuzipata.
Mm.
Lugha hiyo tu inaonekana hao kila mmoja akaamua kumchafua mwenzie.
Mwenzie.
Si inaeleweka sawa sawa?
Kwa maana wameamua kuchafuana.
Yes, hapo sasa kama mbwai na iwe mbwai.
Na hiyo.
Shekhe kajaribu kusimama.
Mm.
Kuna swali kule, alijuaje kama kafanya au hakufanya?
Au hajafanya. Naam.
Alijuaje kama hana ukaribu naye? Kwa sababu ile alijuaje pia ina swali, kama hana ukaribu naye.
Mm. Naye. Mm.
Sasa hii alijuaje kama hana ukaribu naye, majibu ya huyu binti yameonyesha hana ukaribu naye, lakini majibu yanaonyesha kwamba huyu bwana hakupendezwa, huyu binti hakupendezwa na kitendo alichokitumia, tena kwa kumtaja kwa jina.
Mm. Hakupendezwa na kile kauli yake. Na jina. Naam.
Nataka nikuambie kitu mwanangu na Watanzania wenzangu.
Mm.
Dunia ya leo kuna watu kwanza wanaishi kama mkaa.
Mhm.
Wanaishi kama mkaa.
Kama mkaa maana yake. Mhm.
Usipokuchoma unakuchafua.
Sawa sawa.
Usipokuchoma, yani kuna watu maisha yao kama mkaa.
Unakuchafua. Ni lazima wawepo tu.
Yani ukipita karibu mawili, ima atakuunguza au atakuchafua.
Au akuchafue. Naam, naam.
Umeelewa sawa sawa? Shehe inawezekana ana mtu wa karibu anayefahamiana na huyu binti akampa information.
Mhm.
Si umenielewa sawa sawa?
Mm.
Na inawezekana kuna siri nyingi imejificha hapo katikati.
Kati hajui chochote.
Shehe akaruka na maudhui kulingana na kile alichojiaminisha, kwa sababu kanuni ya sheria za nchi yetu kumwelezea mtu jambo ambalo hajalifanya tena kumtaja kwa jina, kama huna evidence ukienda mahakamani unamlipa pesa nyingi sana.
Ambiwa. Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Haya maneno huyu binti kama hajafanyiwa, kama si kweli, akienda mahakamani juu ya hili, shekhe yuko matatani, tena matatani sana, kwa sababu atatakiwa kutoa evidence.
Mm. Tena matatani hasa. Naam.
Lakini ikiwa shekhe alichokizungumza ana evidence za kutosha kutoka kwa mtu wa karibu wa jambo hili, binti hawezi kwenda mahakamani, ataishia kulalamika tu,
Ili mradi kulifunga swala liishie pale.
liishe, ifike mahala ionekane kaonewa.
Mm.
Sijui nimeleka sasa. Wacha inyeshe, tutajua panapovuja.
Tuone wapi.
Si mnanielewa waandishi? Wacha inyeshe ili tujue panapovuja.
Tuone wapi panavuja.
Yaani hili jambo ni jambo zito sana, lakini mimi natoa definition moja tu.
Mhm.
Ikiwa kweli alichosema shekhe ni sahihi, binti hatoenda mahakamani kudai haki yake kwa sababu ushahidi upo. Lakini ikiwa alichoambiwa ni kweli, binti si kweli, binti ataenda mahakamani kudai haki yake, kwa sababu kumtaja mtu kwa sifa mbaya ni kosa kisheria,
Taenda mahakamani. Na haswa akiwa hajafanya.
na hasa ikiwa jambo hajafanya, hakuna ushahidi, kwa sababu jambo la kuingiliwa kinyume ya maumbile ni jambo la chumbani.
Sasa.
We mpaka unalisema jambo limefanyika chumbani, milango imefungwa, kuna maneno mengi hapo nyuma ya pazia.
Umelijuaje?
Sasa wacheni panyeshe ili tuone banda letu linavuja wapi.
Tuone wapi pana.
Hii ndiyo dunia ya sayansi na teknolojia, na hii ndiyo internet.
Sawa sawa.
Sasa tunaingia kwenye wavu, hatari sana.
Sawa.
Sasa mimi na jambo moja. Mimi sasa maoni yangu kwa shekhe na binti.
PIPYTIDA. Naam.
Hata nimemsikia shekhe mwingine, kama nitakuwa nimesikia vizuri, nimemsikia shekhe mwingine, yeye anasema si anamuonea huruma, si anampa pole, si anamwambia atamuoa, kama hivyo yani.
Naam.
Nimesikia hicho kipande, japo sina uhakika, lakini nimesikia hicho kipande. Tukio hili pia linaweza kutumika kwenye mitandao ya kijamii kama content. Kila mtu atalileta kwa sura yake.
Yake, naam.
Lakini nataka niseme sisi ni Watanzania. Ufike wakati kumstiri ndugu yako kwenye aibu yake, ikiwa hakuna lazima ya kumpasua, ni bora zaidi, kwa sababu mwenye kumstiri mwenzake Mwenyezi Mungu pia atamstiri.
Anamstiri, naam.
Dhalilisha mtu pale hakuna namna. Sasa haya hayakuwa mazuri sana. Nadhani haya ambayo shekhe anapigwa nayo leo, Shekhe Muharami ndugu yangu mdogo wangu anapigwa, Shekhe Pembe nani anaitwa?
Shabani Pembe.
Shabani, anapigwa na huyu binti na anamsemea maneno ya hovyo kwa sababu ya msingi wa mazungumzo yake.
Yao, naam.
Kama angelisema mazungumzo yake kwa mafumbo bila ya kutaja jina, huku tusingekwenda. Mimi binafsi sipendezwi na hili kwa sababu linamvunjia heshima yake shekhe, kwa sababu shekhe ni kiongozi wa jamii, hapaswi kutukanwa na watu ambao haoni shida likiharibika, likikaa sawa, yeye kwake haoni shida.
Naam. Ama likikaa sawa.
Kwa ni waase mashehe wenzangu, ni waase viongozi wa dini, tunapotaka kufikisha maudhui kwa jamii, hebu tuchuje content na kujizuia ile misingi ya uzungumzaji na kutumia pointi ambazo haziwezi kukufanya yule adui asije akakudhalilisha, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumtukana mtu akakutukania mama yako.
Sasa.
Kwa hiyo tujitahidi sana kuchunga mazungumzo yetu tunapofikisha kwa jamii, kwa sababu madhara yake inaweza kuwa kukudhalilisha wewe kiongozi, na viongozi wa dini ni watu wanaoheshimika. Sheikh Pembe ni miongoni mwa watu ambao mimi binafsi na appreciate kazi zake na sikubali sana.
Naam.
Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzungumza, ni msomi wa dini, ni msomi wa dunia, anajua anachokifanya.
Naam.
Ajitahidi asiingie kwenye migogoro ya watu ambao hawana cha kupoteza.
Naam.
Wajua kuna watu duniani hawana cha kupoteza. Sasa huyu atakwenda mbali, anaweza akawa jambo ni kweli, sasa akaamua kumtukana tu hivyo. Sasa tunaona shida kwa mtu kama Sheikh Pembe kuingia kwenye hili jambo.
Mambo yakawa mengi.
Kwa hiyo mimi niseme tu busara na hekima, na hapa ni muombe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Alhadi Waridi bin Sheikh, yeye ana nafasi kubwa kwa sababu Walidi ni shekhe wa vijana.
Naam. Naam, naam.
Amwite Pembe, amwite ubinti, akae nao chini, alitengeneze ili liishe.
Lizungumza. Sawa.
Hatutamani kuona tena watu wakiendelea kulumbana na kulizungumza, kwa sababu tunaamini madhara yake ni makubwa kuliko faida zake.
Kulizungumza. Sawa sawa.
Naam.
Sawa, mimi nimemaliza hapo, niseme asante sana.
Nawashukuru sana kwa kunitembelea, karibuni sana.
Asante.